Safi vipi hali?
Safi za asubuhi, ya asubuhi inaendaje asubuhi?
Nashukuru tumeamka salama. Ndo kama hivi tuko kwenye mihangaiko yetu hapa.
Sawa, wewe ni muuzaji wa magazeti. Magazeti yanatokaga sana endapo ikishinda Simba au ikishinda Yanga.
Magazeti Simba amekuwa wazito sana kwenye ununuzi wa magazeti. Ila Yanga ni wanunuzi wa magazeti. Tunaona kama hapa gazeti la Yanga mna hata moja hapa saizi ushamaliza.
Tayari ishachukuliwa.
Ishachukuliwa tayari.
Hongera sana.
Na zile pale zimekaa mpaka sasa hivi. Na zitarudi zile.
Hatari sana. Sasa tuzungumzie kwenye soka zaidi. Tumeona klabu ya Yanga imeweza kuandika kwenye ukurasa wa Instagram kwamba ni swala la muda tu, kwamba leo mna jambo lenu wana Yanga. Kwa hiyo watu wana predict huenda akatangazwa afisa habari wa klabu yenu au huenda akatangazwa CEO, maana hao ni nyadhifa mbili ambazo mpaka sasa bado hazikupata mtu. We kama mwana Yanga una lipi la kuzungumza?
Sio tayari tetesi zilishavuja, kuna bwana mmoja akatoka timu Mazembe na tulimwona kwenye gazeti la juzi la Mwanaspoti, na inavyosemekana ndio yeye atakuwa CEO wa Yanga. Ila kuna afisa habari hapa ndio bado hatujajua nani.
Tetesi zinasema, yani inasemekana kwamba huenda Ally Kamwe akaweza kuchukua hiyo nafasi.
Kwa asilimia 80, 85 mpaka 90 inawezekana akachukua yeye kwa tetesi hizo kuwepo.
Yanga atafaa?
Atafaa. Kijana yule bado bwana mdogo na anajituma. Yanga mwana anajituma. Atatusaidia yule. Kwanza bado kijana mdogo. Na vijana ndio wanachapa kazi sasa hivi. Na Yanga yote unaona sasa hivi pale vijana ndio wengi.
Watu wanasema kama amepoa poa, so mtu yule ambaye kuzungumza zungumza kama Haji Sunday Manara.
Kuzungumza sana sio kusema nani, unachotakiwa wewe utendaji wako wa kazi. Na yule pale kwa kuzungumza tunamuona kwenye Azam TV yuko vizuri. Kwenye kuzungumza yuko vizuri.
Kwa hiyo wana Yanga bado mna imani naye?
Tuna imani naye. Hata mimi na imani naye. Kama akichaguliwa yeye au akachaguliwa mtu mwingine, lakini kwa yeye mimi sina nani naye, sina tatizo naye. Yuko vizuri.
Na tumeona sasa mlikaa kwa kipindi kirefu kidogo, bado hizi nafasi mbili hazikuweza kupata mtu. Je, shida ni nini ilikuwa, mbona mmechukua muda sana kuweza kutafuta hizi nafasi, watu ambao hawakuweza kuzishika?
Viongozi wenyewe sijajua utaratibu wao, maana walikuwa wanatafuta mtu sahihi ambaye anaweza kukaa pale akafanya kazi vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanachekesha, ndio maana unakuta pale mchujo wa majina alikuwa karibuni 100 na kitu. Kwa hiyo wamechekecha, yakabakia sisi 50, yakabakia 20, yakabakia 10. Unaona bwana, sio ikabakia tena matano, ndo tunasikilizia leo hapa tutangazia nani.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.